Tunamwombea Baba Mtakatifu, maaskofu na mapadre. Roho Mtakatifu awaongoze katika utume wao wa kikuhani na kinabii kati ya watu, kusudi wawaongoze watu katika njia ya ukweli na uzima, ili wamfahamu na kumpenda Mungu aliye msingi wa maisha yao. E Bwana. Tunawaombea viongozi wetu wa serikali na jamii nzima kwa ujumla. Tunakuomba umtume Roho wako Mtakatifu atuepushe na vita vya kiroho na kimwili, ili watu wako waishi kwa amani na utulivu. E Bwana. Tunaombea mkutano wetu mkuu wa kwanza wa province. E Bwana, umtume Roho wako Mtakatifu atuongoze ili tufanye maamuzi ya busara kwa ustawi wa shirika letu kwa ujumla, hasa kwa provinsi yetu. E Bwana. E Mungu Roho Mtakatifu, mfariji mwema, tunakuomba utujalie kuwapata viongozi watakaoiongoza provinsi yetu kufuatana na roho ya waanzilishi wetu, walete hamasa katika uinjilishaji wa kina pembezoni mwa maisha ya watu, wakikuza roho ya umisionari kadiri ya karama yetu. E Bwana. E Bwana, tunaliombea shirika letu tunapoadhimisha jubilei ya miaka 100 ya shirika na miaka 100 tangu kutangazwa kwake kuwa mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Tunakuomba utuongoze tunapoanza karne mpya ya shirika kuishi kiaminifu wito wetu ili kumfanya Yesu ajulikane na kupendwa. E Bwana. Kwa ajili ya marehemu wote waliotangulia mbele ya haki, marehemu wa familia zetu za kitawa, E Bwana, tunakuomba uwapokee katika makao yako ya milele. E Bwana.
Ee Mungu Baba, katika uongozi wako ulipanga mambo mengi ya ajabu. Mwana wako ametukomboa katika nguvu za ubaya na dhambi. Roho wako anaendeleza kazi ya ukombozi wetu. Upokee maombi yetu tunayotamka kwa uongozi wa Roho Mtakatifu anayeishi na kutawala nawe na mwana wako milele.